Haleluya, watu wa Mungu, ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya neema na kwa ajili ya uwezo na nafasi ambayo imepatikana, mmekubalika kuja tena mbele zako kwa awamu nyingine tena. Lakini leo nina ujumbe unaosema, ni usemi ambao umekuwa ukisemekana ama ukizungumzwa na watu wa aina mbalimbali, lakini hakuwa na maana ya kwamba ulialisha kwamba watu wa aina hiyo wanaweza kawa hivyo. Mada yangu ni hii ya kwamba kuna kauli inakuwa inasema ya kwamba ujana ni maji ya moto. Ujana ni maji ya moto na ni maji ya moto. Lakini ningependa tufahamiane ama nikufahamisha kuwa ujana ni maji ya moto kwa mtu aina gani, kwa mtu aina gani. Mimi hapa ni kijana, mimi hapa ni kijana, na katika maisha yangu yote nimechagua kuja kumfunua Mungu kwa namna ambayo itakuwa ni ajabu sana, yani ambayo katika level ambayo nitakuwa ya kwamba ni kijana sitakuwa na fitiko, yani nitakuwa na fiti katika level ya utu uzima, pamoja nina umri mchache na niko single, hata sijaoa. Kwa hiyo hiyo italaisha ya kwamba mambo nitakayoyafanya ndio itajalisha kwamba wewe ni kijana ama sio kijana. Sasa niseme ya kwamba kauli hii ya kwamba ujana ni maji ya moto, hii kauli huwa hailengi kwa watu wote ya kwamba ujana ni maji ya moto, lakini inazungumza vile ikiwa malenga wa watu fulani ya kwamba ndio wanaweza kaingia kwenye ujana ni maji ya moto. Mtu wa Mungu, niseme ya kwamba uko mfumo wa ibada, uko mfumo wa wokovu, uko mfumo wa ibada unaweza kufanya kuondoka kwenye kauli ya kwamba ujana ni maji ya moto, na ukawa ni kijana ambaye utakuwa na hatima kubwa na mtazamo mkubwa, lakini pia na maisha ambayo yatakuwa ni yenye neema sana, lakini pia maisha ambayo yatakuwa si ya level ya ujana ujana, ya starehe za ujana ujana. Yaani utakuwa katika level ambayo ukitazamiwa kwa mengi uangalie kwamba wewe ni kijana ama ni mtu mzima. Sasa kauli hii ya ujana ni maji ya moto hailengi kwa watu wote. Hii kauli ililenga kwa mtu ambaye atakuwa anaishi kinyume na mpango wa Mungu, atakuwa anaishi kinyume na mapenzi ya Mungu, atakuwa aishi sawa na wokovu ulivyotaka. Lakini uko mfumo wa wokovu ama uko mfumo wa ibada ambao unaweza kuishi ukakuondoa kwenye ujana ya kwamba ni maji ya moto. Kiujumla tu ni kwamba vijana wengi tumekuwa tukidharaulika kulingana tuna mambo ambayo tunafanya, lakini pia tumekuwa tukidharaulika kulingana tuna tabia ambazo tunakuwa nazo za kala ambazo ni vigumu kuondoa katika maisha yetu. Lakini bado hiyo haijalishi ya kwamba unaweza ukashindwa kuondoa mfumo huo. Mimi hapa katika maisha yangu yote ama uchaguzi wa maisha ambayo nategemea kuja kuishi sasa, nimekusudia kumfunua Mungu, yani kujiondoa kwenye kauli ya kwamba ujana ni maji ya moto na kujiweka kwenye level ama kwenye daraja ambalo itakuwa halinifahamisha kwamba mimi ni kijana ama ni mtu mzima. Lakini kila ambacho kitakuwa kikitoka katika matendo na katika kinywa changu, katika muonekano, katika kuishi kote na katika kujibu, kuenenda na kuongea na mtu aina yoyote, ndiko kutakuwa kunanilishia kwamba huyu ni kijana ama ni mtu mzima. Sasa niseme ya kwamba kijana yote ambaye unanisikiliza, usije ukajidharau kwa sababu ya kauli hizi, usije ukajidharau kwa sababu ya usemi huu, usije ukajidharau ya kwamba unaweza ukaibadili kauli hii na ikawa ni kauli ambayo itatumika kwa watu ambao ni wengine na wala sio wewe tena, kwa sababu kiujumla utu uzima ama ujana ni yale mambo unayofanya. Yaani unaweza ukawa kwa mtu mzima lakini bado katika kauli ya ujana maji ya moto pia ukawemo kwa sababu ya mambo unayofanya, kwa sababu mtu uheshimiwa kwa mambo anayoyafanya. Unaweza ukawa ni kijana kabisa, lakini yale mambo unayoyafanya yakafunua uhalisia ya kwamba wewe sio kijana, ni mtu mzima, kwa sababu mwanadamu anaingizwa katika grupu fulani ama katika ule fulani kulingana na mambo anayofanya. Unaweza ukawa na umri mchache, lakini wewe ukamfunua Mungu kiwango ambacho hautaweza kuingia kwenye kauli za ajabu ajabu ambazo ulimwengu ndio wamezizoea. Sasa kauli ya ujana ni maji ya moto haikumaanisha kwa wote, ilimaanisha kwa watu ambao wanakuwa hawafanyi ibada, ilimaanisha kwa mtu ambaye anakuwa aishi sana mfumo wa Mungu. Lakini huko mfumo wa kimungu ukiamua kuishi, utakuondoa katika kauli ya ujana ni maji ya moto. Utafanya mambo makubwa, utakuwa na mtazamo mikubwa, utakuwa na majibu ya wengi sana, utakuwa na ufahamu wa ajabu, utakuwa na kunena kwa namna ambayo utakuwa na mguso kiasi ambacho hata watu wazima wenyewe watatamani kusogelea na kutaka uweze kuwatuliwa mambo kadha wa kadha yanayokuwa yakiwakabili. Sasa nikusomea katika andiko la Timotheo Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Tusome hapo. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 nasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Mtu asiudharau ujana wako awaye yote. Mtu asiudharau ujana wako, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Mtu wa Mungu, kauli hii nimekwambia ya kwamba ujana ni maji ya moto. Sikiliza katika Timotheo wa kwanza sura ya mstari wa 12 kwamba mtu awaye yote asiudharau ujana wako, awaye yote ule. Ni kweli kabisa ya kwamba kauli hii yaweza kutumika kwa baadhi ya watu, yaweza kutumika kwa baadhi ya watu ulimwengu ya kwamba ujana ni maji ya moto, lakini huko mfumo unaweza kubadili kauli hii. Anasema katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 ya kwamba mtu awaye yote asiudharau ujana wako, kwamba hata kama iko kauli inayosema ya kwamba ujana ni maji ya moto, lakini uko mfumo unaweza kutengeneza ya kwamba mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Yani anapokuona hakuone awe anakulinganisha kwamba huyu mtu katika level gani, kwani katika ujana ni kama hayuko, katika utu uzima ni kama hayuko. Mambo anayofanya yanakuwa ni mambo yenye uwezo wa ajabu, yanakuwa ni mambo ya tafakari ya juu sana, yanakuwa ni mambo yenye uwezo na tafakari na akili ya ajabu sana. Kwa nini? Lakini huko mfumo unaweza ukabadili kabisa kauli, unaweza ukabadili kabisa. Kijana yote usijidharau kabisa katika maisha yako yote, usijidharau ya kwamba hiyo kauli inaweza kufiti, waweza kuiondoa ukichukua maamuzi, kwa sababu mwanadamu yote alivyo, yani hatuna ione ya kwamba uko hivyo jinsi ulivyo, ni wewe umeamua kwa hivyo kudharaulika unakodharaulika na kuingizwa kwenye grupu ya kwamba wewe ni kijana, ni wewe umependa kujiingiza, lakini kutoka tu kuingia tu nyingine pia inawezekana. Sasa anasema mtu asiudharau ujana wako, asiudharau. Waweza kubadili mambo, wewe unaweza kubadili mambo, yani katika mambo yote ambayo unaweza kuyafanya, mtu asiudharau ujana wako. Anapokuja katika habari ya ufahamu akute ya kwamba ufahamu wako uko juu sana, sio level tena ya ujana. Anapokuja katika habari ya mwenendo anakuta au katika magrupu ama makundi ambayo yanaonyesha kwamba wewe ni kijana, yani anakuta hauko level ya ujanani, lakini pia hata kwenye utu uzima akikupima ni mtu ambaye utabirika, lakini katika maisha yako yote akija akaangalia kiujumla wa maisha yako, basi haudharau tena ujana wako. Anasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako, asiudharau ujana wako. Kauli hizi ni kauli ambazo zitawahusu watu ambao ni watu wa ulimwenguni kweli, lakini sio mtu anayefanya ibada. Sio kila mtu anayefanya ibada anaweza kawa kwenye kauli za ajabu ajabu ya kwamba ujana ni maji ya moto. Ni maji ya moto kwa mtu usiyefanya ibada, ni maji ya moto. Lakini huko mfumo unaweza ukabadili usemi na taratibu zote za kuwa katika grupu fulani ambalo ni grupu la watu waovu na grupu ambalo wanazarau, kwa sababu vijana wengi hudharaulika kulingana tuna kwamba watavukaje tamaa ya zinaa, watavukaje tamaa ya zinaa, watavukaje kwenye magrupu ya hovyo, watavukaje katika makundi ambayo yanakuwa ni makundi ya uchokola, ni makundi ambayo yanakuwa yana tija katika jamii. Lakini mimi nakwambia, mimi hapa unaponiona sijawahi pelekwa polisi, sijawahi shikwa kwa tuhuma yote ya kwamba aidha nimekeuka taratibu zisizo na haki ama zisizo na tija kwenye jamii ya kwamba nimekeuka. Sijawahi kushikwa ya kwamba nimekamatwa nikiwa katika magrupu ya vijana walio hovyo. Sijawahi kushika kwamba nimekamatwa nikiwa navuta bangi. Mpaka hapa nilipo sijawahi kuzini toka nimezaliwa, lakini dalili za kuanza kuzini zilikuwa zimekuja kwa sababu harakati za kuanza kufuatilia zilikuwa zimeanza. Lakini ashukuriwe Mungu sana aliyeniokoa bado nikiwa na umri huu mchache ambao umepeleka mpaka sasa hivi najiona ya kwamba ni mtu mwenye heri sana wa kuishi duniani, na mpaka hapa nilipo imewezekana kuishi pasipo kuzini na kuishi pasipokuwa na girlfriend pembeni ama na mpenzi ambaye anaweza kuwa ananituliza moyo, lakini imewezekana. Nachozungumza ni kwamba hata pia kwako inawezekana. Sikuumbwa hivi, mimi sio towashi, sikuumbwa nikiwa towashi, lakini pia utowashi waweza kutengeneza ukaacha kabisa kuzini na mwanamke na hata tamaa ya mwili katika kusumbua katika maisha yako. Uchagua wewe, unaweza ukachagua kwamba uishi kwa namna gani, na pia ukamfunua Mungu kwa picha ambayo atakusirisha na kuonesha kwamba kumbe huyu mtu ni kijana, lakini pia bado kanawakilisha duniani. Sasa anasema mtu yeyote asiudharau ujana wako, ujana wako asiudharau, Akikuona katika maisha unayoishi asidharau, akiona katika tabia unazoishi asidharau, akiona katika habari ya majibu na ufahamu unaokuwa unamwambia asidharau. Ukiishi kwa mfumo huo, hamna mwanadamu yeyote ambaye atakuja kudharau. Mimi hapa naishi, mimi hapa Yusufu, mimi hapa Yusufu naishi nyumbani, lakini kipande kikubwa cha wazazi wangu, ndugu zangu, ni watu ambao wanaomba msaada kwa mengi, ni watu ambao wanaomba msaada kwa mengi. Na kuna wakati mwingine wanaweza kuzungumza jambo, lakini wakasubiri jibu la mwisho natoka kwa mtu gani? Ni mtoto wa mwisho katika uzazi ama katika tumbo la mama yangu ni mtoto wa mwisho. Lakini pamoja na kuwa mtoto wa mwisho, lakini bado yako mambo ambayo nawasaidia kuwatatulia na wenyewe wameona kusaidika, na hata kama nikiyatatua bado wanaona faida za moja, mbili, tatu. Sijaishia tu hapo, bado na kazi, nafanya kazi, nipo hospitalini, lakini bado nakuwa na majibu ya majibu kadha wa kadha ya kiongozi. Anaomba ushauri, ni mshauri, anaposhauri ni mshauri, ni kijana. Kuna watu wazima huwa wananizidi umri, lakini bado anakifikia changamoto, anapitia namna ambayo inakuwa haina jibu moja kwa moja, lakini pia anakuja kuomba ushauri kwangu na mtatulia. Kuna watu wazima mahali hapa, lakini kipaumbele sana kikubwa kaniweka mbele. Kwa nini? Ya kwamba kuna wakati mwingine huko mfumo ukiuishi utakuwa mtu wa Mungu hata kama una umri mchache sana, utakuwa kwenye mtazamo wa ajabu sana, mtazamo wa juu sana, ambao kila mtu atatamani uje umtatulie shida na changamoto anazokuwa nazo. Nimefanyika msaada sana kazi ni hapa, ni msaada sana, majibu mengi natoa sana kwenye jamii, kwenye familia, natoa majibu mengi sana, majibu mengi sana toa sana tu, mengi tu, mengi tu. Namsaidia mtu kabisa, anaenda kuifanyia tatizo kazi, anaona kusogea, anatatua matatizo, iwe ni kanisani, kwa watu washirika kadha wa kadha, unatatua mpaka unasema kwamba ufahamu umeutoa wapi, lakini unajikuta kwamba ni mfumo wa ibada na Mungu unayemwabudu kakugeuza kutoka kwenye hali ya ujana kakuweka kwenye hali ya utu uzima, ambao akili yako na ufahamu wako utabiki ya kwamba wewe ni kijana, ni mtu mzima, ni mzee, lakini kila ambacho nakinena utakuwa kuonyesha ya kwamba wewe uko katika grupu gani. Kwa Mungu inawezekana kijana, usijidharau kabisa. Kauli hii naomba uivunje kabisa juu ya maisha yako. Naomba uivunje kabisa, iondoe kabisa. Kuiondoa inawezekana, kuchagua kutoka eneo lilopo inawezekana, lakini pia kushinda ni kufa. Unaweza ukabadilika na ukageuza kauli hiyo. Nikusomea tena andiko lingine hapa nikamaliza katika kitabu cha Mithali sura 8 mstari wa 17. Mithali sura 8 mstari wa 17. Mithali sura 8 mstari wa 17 inasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ninawapenda wale wanipendao, haijalishi ni kijana. Ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Yaani wanadamu wote wote nawapenda, wa level yote, vijana, watu wazima, waliooa, nawapenda. Lakini wanitafutao kwa bidii, watu ambao wanang'ang'ana kujua ya kwamba Mungu, nilikuja duniani kufanya nini, ama lengo la kuja duniani nitaka nimfanye mwanadamu au kwa namna gani. Wote hao ninawapenda, nawapenda wale wanaonipenda wote nawapenda, lakini yule ambaye anajibidisha katika bidii kunitafuta, anajaribu kutokeza kupiga huku na huku, nia yake na lengo ya kwamba nipate, huyo anasema kwamba nitaonekana. Haijalishi ya kwamba ni kijana, alimadamu atajiingiza katika baraka hiyo ya kunitafuta kwa bidii sana, kupapasa huku na huku, anatokeza, bado anakutana na ugumu hapa na pale, lakini bado pia anashika kwingine, anafanya hiki, bado anakutana na ugumu mwingine, anafanya hiki, anakutana na ugumu mwingine, anafanya hiki, bado haoni njia, lakini bado anakuja tu, huyo hataniona. Haijalishi ni kijana, haijalishi ana umri wa namna gani, lakini ataniona katika ufahamu, katika mwenendo, katika kunena, katika kutafakari, katika kuishi, katika kuwa na utukufu wa ajabu, katika kushangaliwa na watu, ataniona. Imalize kitabu cha Korinto wa kwanza. Korinto wa kwanza sura 15 mstari wa 10 tanzia mstari wa 9. Tusome hapa uone kauli ya ujana ni maji ya moto, haifiti kwa wote. Wako watu special na wafiti. Unaweza ukawa ni mtu mzima lakini pia kauli ikawa inakufiti. Unaweza ukawa ni mtu mzima lakini bado kauli hii kwako inakufiti kulingana na mambo unayofanya, kwa sababu adui ama shetani hamtesi mtu ama mtu afanye mambo ya ovyo kwa sababu ana umri wa utu uzima, bado hufanya mambo yaliyo na tija na mambo ya ajabu kulingana na maamuzi alionayo. Katika Korinto sura 15 mstari wa 9 inasema, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, Kwa sababu naliuzi kanisa la Mungu. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu naliliuzi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyokuwa kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Huyu ni Paulo katika Korinto wa kwanza 15:10, ya kwamba mstari wa 9, aanzia wa 9, nimeanzia wa 9, ya kwamba maana mimi ni mdogo katika mitume nisiyestahili, mimi ni mdogo katika mitume nisiyestahili, na niliuzi kanisa la Mungu, lakini kwa neema ya Mungu niliyopewa nalifanya kazi kuzidi wote. Paulo tu baada ya kujua ya kwamba Mungu kaniokoa, mtazamo wake na picha yake alisema kwamba mimi katika habari ya kumwabudu Mungu nitamfunua kwa uwezo wa ajabu na wa juu sana. Ni kweli alifanya kazi kiwango ambacho watu wazima akina Petro hawakuwahi kuifanya kazi aliyofanya Paulo, mpaka wenyewe walianza kufikiri ya kwamba huyu mtu mbona kazi zake ni ngumu, hatuzielewi. Lakini kwa nini aliingia na mtazamo ukiwa sahihi ambao alijua ya kwamba pamoja na kuwa na umri mchache, mimi ni mtume mdogo kabisa katika mitume wote waliopita, huenda mimi nikawa na umri mdogo, lakini pamoja na hayo bado mtazamo wangu na picha yangu nataka nimfunue Mungu kwa uwezo wa ajabu. Na kweli alimfunua Mungu kwa uwezo wa ajabu kiwango ambacho hadi wenyewe walikiri ya kwamba huyu mtu ni mtu mzima, ni mtu ni kijana ama ni mtu wa miaka gani. Lakini pia matokeo ya kile alichokifanya hakuwa kwenye level ambayo alitazamishwa kwamba je, ni mtu mzima ama ni mtu ambaye ni mdogo. Mambo aliyofanya yalikuwa ni mambo ya juu ambayo hata watu wazima hawakuweza kuja kuyafanya, na hata wenyewe walikiri ya kwamba huyu mtu si mtu ajabu. Inawezekana hata kwako pia, mtu wa Mungu, niseme kwamba nikutakia neema ya Kristo. Jaribu kugeuza kauli hizi wewe kijana. Maamuzi niliyochukua mimi, nimekusudia kumfunua Mungu kwa uwezo wa ajabu. Nimekusudia kumfunua Mungu kwa uwezo wa ajabu. Nimekusudia kumfunua Mungu katika misemo yote ambayo iko na machi kwa upande wa watu wa vijana. Mimi nimekusudia kuiondoa na kuwa kwenye level ambayo nitatazama kama mtu wa aina fulani ambaye nitakuwa na umri ambao haulinganishwi ni mtu mzima ama ni mzee ama ni kijana. Mambo atakayofanya yatapelekewa juu ya kwamba mimi ni mtu mzima, ni kijana ama ni mtu aina gani. Mungu akubariki sana. Niseme ya kwamba inawezekana hata pia na kwako. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.